Description kabla hatujakuletea yanayojiri. Basi leo tunaangalia vita kati ya Nabii Asheri na Evangelist Ezekiel, ambapo mtumishi wa Mungu Nabii Asheri anasema kwamba mali ambayo wachungaji wengine hujiwekeza si mali halali, ni mali ambayo wametoa ama wameipata kwa njia isiyo halali.
Wachungaji wote Kenya hawa wadogo wadogo, hata kama wengine wana mali kuliko wengine, enda polepole, maana hatujui vile ulipata ma.
Ni kama ujumbe huu unaenda kwa Ezekiel kwa sababu mara ya kwanza alisema kwamba alisema wachungaji wadogo wadogo waende polepole. Tukiangalia video ile ya kitambo, alisema kwamba wachungaji wadogo waende polepole, hata kama wamekataa lazima waende polepole.
Mwingine akaniambia, "Pastor Ezekiel, you are still young. Don't do those things. Go slow. It is very dangerous. You are at a high speed."
Ilikuwa hii siku basi akaweza kusema kwamba ndiyo, nao pia wamejaribu kutafuta hiyo mali kwa miaka ambazo wameweza kuhubiri, lakini mali hiyo hawajaweza kupata. Na anasema kwamba uganga haupeani mali ama haupeani fedha, na kama inapeana basi hiyo fedha si ya Mungu, na pesa yenyewe inakusumbua usiku, watu hawalali, wachungaji hawalali.
Sisi tumehubiri bwana, hiyo mali tumejaribu na tujaingia kwa uganga, na tujaingia kwa uganga, maana tunajua uganga haina pesa, na ikiwa na pesa si za Mungu. Kuna watu waliingia kwa biashara tofauti wakajificha kwa neno la Bwana, lakini usiku wana mambo mazito.
Tunaona Ezekiel akiwa na mali nyingi sana kuliko wachungaji wengine hapa Kenya. Sijui kama ujumbe huu ndio ambao unazidi kutokota kwa Ezekiel, na hatujui mali Ezekiel anapata wapi. Na tuliona siku moja akihojiwa kwenye na wabunge pale bungeni, Ezekiel akisema kwamba mali yake hutoka ama fedha anazopata anapata kutoka kwa washirika, na pesa hizo ndizo anatumia kutengeneza ama kujenga zile miradi ambazo ziko pale. Basi mpenzi mtazamaji, unaweza sikiza video hizi zote jinsi mambo yalivyo.
Naomba pia about this, ita pia wenzangu waulize kanisa lako liko na watu wangapi and what do you do with the offering. Hawa watu wakiwa wamekuja watatoa sadaka ambao huenda si kidogo. Some of them are online.